Nitawashuhudia kidogo kilichotokea. Muda mrefu alisema ana nyimbo na nikamwambia itapaswa ukarekodi, na kwa sababu mimi nafahamu studio, niliagiza, nilimwambia alete voice kwenye simu, nikaituma wakarekodi ule mziki. Alipokuja tu kumwelekeza ilikuwa asirekodi, akawa amepita akaumwa nini nini, vitu vikawa vingi sana. Nikaambia kinachotaka kuzaliwa hicho ndio kinachopigwa. Sasa wiki hii iliyopita nikampa, hatukwenda kurekodi ile ambayo alikuwa karekodi, nikawasiliana na producer mwingine, maana sasa kuna vitu wewe lazima uforce. Haleluya. Kwa hiyo nikamwambia, alikuwa anataka mziki mwingine, nikamwambia producer amesema uende, maana haelewi wimbo wako, ukaelekezana. Lengo langu nilikuwa nataka tu akishaanza shetani ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na yeye anasema ningejua naenda kurekodi nisingeenda. Na mimi nikasema usingepaswa ujue, maana usingeenda. Hatutaki shetani azuie chochote kilichokusudiwa. Kama mtoto anatakiwa azaliwe, tutamtoa hata kwa chuma, tutamtoa hata kwa operation, tutamtoa tu. Haleluya. Najua tunapigwa sana vita, na somo ambalo tutatembea nalo ni juu ya mfungueni mwacheni aende zake. Sasa tutakaaje kila siku huna kitu kinachozaliwa? Maana yake hukui. Mtoto huwa anakuwa mpaka anazaa na yeye watoto, jamani, si ndio? Mimi kwangu ni fahari nione kwaya inaimba, naona kanisa linaenda, nione watu wanahubiri kule, na mimi nakaa mahali nasema hawa ni vijana wangu wanafanya. Sitaki kanisa lidumae, sitaki udumae. Haleluya. Usiogope kufanya. Kwa ameenda akaonekana kama anaelekezwa, kumbe ndio anarekodi moja kwa moja. Leo si ameimba? Mwanzo ndio unakuwaga mgumu tu, lakini sasa hivi mambo shwari. Haleluya. Yesu asifiwe. Naomba nikaribishe kwaya ya Ushindi watuletee ule ujumbe ambao Mungu ametupa kwa kanisa kwa nyakati hizi. Mpendwa mmoja ananiambia, ulihubiri kwa uchungu, unataka kuondoka baba? Nimesikia ujumbe, lazima niuseme. Mathayo 21. Sasa kwa wiki iliyopita nilifundisha pia kwenye Yohana. Kwa naomba nisirudie tena Yohana, maana tulimaliza kile kipengele juzi kinachosema mfungueni mwacheni aende zake. Mtu mmoja niliyemtolea unabii hapa Jumapili aliona akaniambia, alikuwa anashuhudia, ananiambia uliponitolea ule unabii, alienda akalala akaona ukuta mkubwa sana uliokuwa mbele yake ukavunjika. Kwa hiyo akaenda sasa kule alikokuwa anaenda. Mungu anathibitisha neno kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Mathayo 21 mstari wa kwanza anasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana-punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana wahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, Kwako. Mpole naye amepanda punda na mwanapunda mtoto wa punda. Haleluya, haleluya. Neno lililopita tulisema mfungueni mwacheni aende zake. Neno la leo linasema mfungueni mniletee. Neno la leo linasema, lililopita nasema mfungueni mwacheni aende zake. Neno la leo linasema mfungueni mniletee. Hebu rudia nilichosema. Neno lililopita linasemaje? Ehe. Neno la leo linasemaje? Fungueni mniletee. Haleluya. Na haya ni maneno ya Yesu ambayo anaelekeza akiwa amekaribia Yerusalemu. Anataka afanye kazi yake Yerusalemu. Kwa hiyo kwenye kile kitabu cha Yohana tulichokisoma kilionyesha kwamba alisema wafungueni. Lile neno wafungueni ni kuwatoa kwenye vifungo, wengine wameuawa, wengine wamelazwa mavumbini. Nilionyesha hilo hadi Yerusalemu iliyofungwa, fungueni. Na niliomba kufunguliwa, umefunguliwa. Sasa leo ni kufunguliwa. Yesu anakuhitaji. Yesu ana haja na wewe. Yesu anakutaka kwa kazi yake. Injili bado haijahubiriwa. Watu bado hawajaifundishwa ile kweli. Waimbaji wanaoimba bado hawajaimba. Kwa hiyo anaposema mfungueni mniletee, neno mfungueni mniletee linamaanisha nini? Linamaanisha anataka utoke kwenye kifungo ili uje umtumikie. Hello. Haleluya. Na leo tutashughulika na huduma zilizofungwa. Ndio maombi ambayo Mungu amenipa mwongozo. Tutashughulika na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na huduma zilizofanyaje? Zilizofungwa. Hawa watu, hebu tuanze kidogo, itakuonyesha kitu. Kwanza, jambo la kwanza umeliandika kwamba anaposema mfungueni mniletee, ni kwa sababu anakutoa mahali ulipo ili uje umtumikie. Pengine kuna watu walikuwa kama kina Mathayo, walikuwa kina Luka, walikuwepo kina watu mbalimbali aliowaita, akaenda akamwambia nifuate. Akaenda kwa Petro anamwambia nifuate. Maana yake toka kwenye kuvua samaki njoo nitumikie. Toka kwenye hayo unayoyafanya njoo nitumikie. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Njoo nitumikie. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa kutoka mahali walipo. Ndio maana anasema wafungueni mniletee. Nimetumwa asubuhi ya leo kukufungua nikupeleke kwa Yesu ukamtumikie. Sema amina. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sijajua kama kuna mtu ananisaidia kurekodi voice note, itanisaidia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba baada ya kusema ni uliitwa au alikuwa anawataka waje wamtumikie, wafunguliwe kutoka kwenye ubize, kutoka kwenye biashara zilizowafunga wasimtumikie Mungu, kutoka kwenye kazi wanazofanya wasimtumikie Mungu, vile ambavyo vimewalemea kwenye maisha wasimtumikie Mungu, anasema wafungueni mniletee. Hiyo ni hatua ya kwanza. Jambo la pili, anamaanisha nini anapoongea juu ya punda na mwanapunda? Tuje hapa. Anamaanisha nini anapoongea juu ya punda na mwana punda? Maana yake nini? Hello.
Maana yake, kwa sababu anasema hivi, mtamkuta kwenye kile kijiji mtakapoenenda kinachowakabili, mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni niletee. Ninapotaka kwenda safari yangu, nataka ukanifungulie, kuna mwanapunda mahali na punda wake. Okay, nianze na punda. Punda huyu, mama wa punda huyu punda ni kanisa, ni kanisa. Kwa Yerusalemu hii inaitwa punda. Narudia tena, punda anayezungumzwa hapa ni kanisa. Kwa hiyo Yerusalemu mpya hii ni punda, na ndio maana maneno mengi sana ya Yesu anasema, mnapoenda kutumika, mtumike, mseme sisi ni punda wasio na faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, mwanapunda ni nani? Mwanapunda ni wa, sasa leo siseme ni washirika, ni watumishi ndani ya kanisa. Mwanapunda ni watumishi ndani ya kanisa. Sema mimi ni mtendakazi. Sema mimi ni mtumishi. Yaani msipokuwa watumishi sitawahudumianga tena. Hivi mnaeleweka? Sasa mimi nimekuja nikawa mwalimu, nikatoka nikawa mchungaji, nikatoka nikawa askofu. Kwani askofu ni mlezi wa nani? Sio wachungaji? Wachungaji haleluya. Wainjilisti haleluya. Walimu haleluya. Manabii haleluya. Mitume haleluya. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sio mshirika, ni mtumishi wa Mungu. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo sisi ndio nani? Punda ni nani? Sema kwa sauti, punda ni nani? Mwanapunda ni nani? Sema ni mimi. Kwani watendakazi kina nani? Ni wewe. Haleluya. Nauliza tena, punda ni nani? Kanisa. Haya. Na mwanapunda ni nani? Gonga kifua, sema mimi hapa. Haleluya. Haleluya. Lakini najaribu kuangalia pia, anasema na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana wahitaji, na mara huyo atawapeleka. Kuna neno hapa najaribu kuliona. Hivi inakuwa kirahisi vipi? Inakuwa kirahisi vipi? Mimi sijui kama nitakukuta pale nyumbani kwangu, nimekuja kufungua jogoo wangu kwenye banda, alafu unaniambia Bwana anamhitaji. Mtumishi wa Mungu Mlai, unakuta mtu amefungua kwenye mradi wako, anachukua mnyama pale, alafu unamuuliza unapeleka wapi? Anasema Bwana anamhitaji. Kama hujapigwa mawe mwizi ukachomwa na matairi. Hello. Unajua kuna kitu unajaribu kukifikiria. Ilikuwaje kirahisi tu kwamba utamwambia Bwana anamhitaji alafu anakubali? Inakuwaje kirahisi? Sio rahisi kama unavyofikiri. Na kama unafikiri ni rahisi, wewe fikiria ni wewe. Kelvin amekuja Baba Jonasi kwako, Anafungua ng'ombe wako pale nyumbani, wala sio wewe unamfungulia, unakuta anafungua, unamuuliza vipi wewe unapeleka wapi ng'ombe? Nasema Bwana anamhitaji. Nataka kila mtu atafakari hapa. Inawezekana? Nauliza, inawezekana? Kama kuna kumpiga atapigwa, kama ni polisi ataenda. Wewe ni mwizi mkubwa, mwizi kabisa wewe, kwa sababu umekuja tu kufungua, hata hujaniambia. Alafu mimi ngoja nirudie tena mstari, anasema wafungueni mniletee, na kama mtu akiwaambia neno semeni Bwana ana wahitaji, na mara huyo atawapeleka. Sio rahisi. Sasa naomba niseme kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ilikuwa rahisi? Hiyo utaiandika. Kwa nini ilikuwa rahisi? Wakubali tu. Kwa nini ikawa rahisi? Kwamba atawa akisema tu Bwana ana haja naye anamtoa. Kwa nini imekuwa rahisi? Imekuwa rahisi kwa sababu kwanza maandiko yanasema yule punda alifungwa tayari. Kwa mantiki nyingine kwamba kulikuwa na utayari wa mwenye punda na mwanapunda, kulikuwa na utayari wa kumtoa. Yaani nianze hapo. Kulikuwa na utayari, shaweka utayari ndani wa kumtoa yule punda. Kwa sababu hiyo akisikia tu saini Bwana na mhitaji, anakumbuka nilisema huyu punda na mwanapunda huyu ni kwa ajili ya Mungu. Hello. Hallelujah. Ule utayari. Okay, ngoja nikupe mfano mmoja kabla sijatoka hapa. Nilienda stendi ndogo. Stendi ndogo ile, na nilikuwa nanunua nguo ya Eliza na Elia kwa dogo tu. Huyu mmoja anamnunulia gauni, huyu mwingine suti yake. Nilipofika yule mpendwa alisema hivi, ni duka moja nimeenda kuulizia. Akasema nasikia sauti. Bwana, nasikia sauti kama hii sauti. Wewe si mchungaji Liberty Shirima? Kaambia umejuaje? Akasema hii sauti haijapotea, naisikiaga redioni, ni wewe? Kaambia ndio. Najua akasemaje? Nashukuru umekuja. Nilikuwa na maombi yangu, nimemwambia Mungu leo nataka mtumishi aje kwangu. Akija mtumishi kwangu nitatoa sadaka. Kwa ni lile lilikuwa 45,000. Akasema hii suti nitakupa kwa nusu ya bei, ilikuwa 60, akanipa 30. Na hilo gauni akaniambia nitakupa pia kwa, nataka tu kuchangia kidogo, lakini nitatoa badala hiyo 45 nayo nitatoa kwa 30. Kwa hiyo nguo zote badala 60 jumlisha 45 ingekuwa ngapi? 105,000. Kwa hiyo nguo zote akanipa kwa 50,000. Akasema nilikuwa nimesema na Mungu. Na ndio maana huwa nawaambieni wapendwa, kuna watu wanakuja kwenu wakisema Bwana amenituma. Huyo Bwana hasemagi kwa upendeleo. Haleluya. Kabla hajanituma atasema na wewe. Atakuandaa mazingira. Tuko sawa? Tuko sawa? Sema amina. Sema amina. Haleluya. Hebu naomba usimame kidogo.
Naona kama adui anakwepesha baadhi ya watu hapa kwa ujumbe huu. Simama kidogo, maana kuna vitu muhimu sana ambavyo Mungu anaviachilia, lakini naona kuna watu wanaibiwa ibiwa hapa na tutakubali. Sema kwa jina la Yesu, kila roho inayonishambulia kwenye ibada hii, roho ya uzito, roho ya usingizi inayopambana nami ili nisisikie hiki ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu nasimama sasa kumpinga shetani, naye anikimbie sasa kwa jina la Yesu. Hebu angusha mawazo mabaya, angusha roho ya mtawanyo wa mawazo, hebu kemea, angusha roho ya usingizi, angusha roho ya uzito, angusha kila roho inayokukamata fikra zako. Rihipa yasa pale akosherebo ihakatama saka rapa yakote mantaraha mantarapa pasa karababo ihakatama saka rapa yako reha bakate ihamantara papo, piga, angusha yamando rabo bobobosaya. Kataa hiyo roho ya usingizi, kataa hiyo roho ya uzito, kataa hiyo roho ya mashambulizi, kataa hiyo roho ya malipizi, kataa kila nguvu inayoshambulia inayokuletea hali ya kukwama, hali ya kushindwa, hali ya kukamatwa ufahamu. Kuna namna umekamatwa ufahamu, wengine wamekamatwa ufahamu. Piga hiyo roho, angusha hiyo roho, haribu hiyo roho, angusha hiyo ufalme kwa damu ya Yesu. Rihi amanta raha baka yakateha masakara babo yakatama sakarapako yakatama sakaramando yakatama sakarabako yakatama sakarapoposa, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu, nalifungua anga langu, nafungua ufahamu wangu, nakataa uzito, roho ya mtawanyo wa mawazo toka, achia. Roho ya usingizi toka, achia. Roho ya uzito toka, achia kwa damu ya Yesu. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, we piga hiyo roho ndani yake. Rihi makoshi, piga piga kila roho inayomshambulia. Kuna kitu ambacho adui anaona, anaona, anaona. Rihi bako shihiba lahakatama sakarabo yakatama sakarabo. Maandiko yanasema hamkosi kuzitambua hila za shetani. Hizo ni hila za shetani. Banere sebe tema sakarapa koshi yamantara pako riababo entamasa karapapoko herimantaraha bakoshia hindereha bakoshihamanda yakatama sakarabako yakatama sakarapapa yahakatama sakarapapo yakatama sakarabo yakatama sakarabo yahaba baba baba he he rihama lahakate mahakate makasa lahakate hebosa ihimakara mantaraha baba bosa. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa niko huru, nimekombolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, twende kidogo. Haleluya, naomba uketi. Yatatendeka tu, adui apende asipende, yatatendeka. Sema amina, sema amina tena. Haleluya, haleluya. Unaendelea kunielewa kwamba kuna utayari umetengenezwa. Ule utayari saini tu, yani utatambulishaje? Sema Bwana na waja naye. Ukishasema hivyo atajua, kwa sababu ni nadhiri yake alimpa nani? Bwana. Ngoja niseme kitu. Unaweza ukawa na hela na ukawa pengine umesikia kumpa mtu. Wakati unapowaza ndani kumpa mtu, mtu akakupigia simu. Wengine mtanikubalia, mmewahi kukutana na hiyo hali. Yule yule mtu ambaye ulikuwa unamwazia sasa hiyo anakupigia simu, na pengine akataka pesa hiyo hiyo ambayo umeishika. Wakati ambaye kutokewa na hiyo, Unashangaa mtu uliyekuwa unamwazia kufanya kitu tayari yeye anawasiliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaandaliwa ili usitie shaka kwamba ni akili yako. Sikiliza. Ngoja nitoe mfano hii kidogo. Nakumbuka mwanamke wa Sarepta. Elia anaenda amwambia niandalie mimi. Najua Mungu alimwambiaje Elia? Alimwambia nenda kwa mwanamke wa Sarepta, nimemwandaa. Soma ule ujumbe vizuri. Wafalme wa Kwanza 18. Nimemwandaa huko ili akulishe. Kwa tafsiri nyingine, yule mwanamke asingekubali kirahisi. Aliandaliwa. Ule utayari aliyokuwa nao Elia alipofika alibisha kwanza, lakini akakubali kwa sababu ameandaliwa. Amen. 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 Haya, ulisema huyo mtoto nitampa Mungu. Huyo mtoto ni mtumishi wa Mungu. Tayari ni mwanapunda amefungwa tayari kwa ajili ya nani? Je, huyo mtoto anatumika kwa Mungu? Kuna wamama mko hapa, mliweka nadhiri na watoto wenu wanapata shida kwa sababu uliposema ni wa Bwana haujafanya kile ulichomwahidi Bwana. Kuna wengine kabla wakati huna kazi, huna mtoto, uliahidi na Mungu akaona kabisa ameandaliwa kwamba hii kazi, nikipata kazi nitatoa mshahara wangu wote, nikipata kazi nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo iliandikwa kwamba tayari alifungwa tangu saa hiyo. Swali ni kwamba kila ulichoahidi umekifanya? Rahisi sana ukiwa leba mfano, kwa sababu maumivu yamekuwa makali, unatamka kwenye shida yako. Shida ikiondoka unajisahau. Sijajua, acha nikazie hiki ninachokisikia. Binti mmoja akaja hapa kwa Nayona, akawa anahangaika sana kazi, ana machozi huyo. Akasema saidieni kuomba jamani, nifunge. Mimi naahidi kabisa nitatoa limbuko kabisa, nitampa Mungu mshahara wangu. Nikamwambia hata usingeahidi, lakini ni kanuni tu, toa malimbuko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba. Mungu si dhalimu. Nilikuwa na shida huku kanisani, kapatana, tukamwombea, kapata kazi nzuri ya mshahara mzuri. Alipopata kazi akaanza kuchenga sasa. Sasa kwa nini hakutoa ile ahadi yake? Siku moja akaja sikutoa malimbuko, ndo maana naogopa. Mshahara wangu nilipata nikampa mama yangu. Sikuwa na shida gani, kwa hiyo sikuweza kutoa. Nikamwambia wakati hujapata kazi mama yako alikuwa anaishi. Nikamwambia mama yako amechukua nafasi ya Mungu, sijui nini na nini na nini, akaongea. Lakini waambia ile kazi haikudumu. Kwa mshahara mzuri alichaguliwa kati ya watu wengi. Mwisho nikaja siku moja natoka na mama, tukamkuta kwenye baa moja, yuko pale kwenye baa, japo alikuwa eneo fulani la jikoni na nini, lakini unajua ukiwa baa lazima hata sio chakula tu na bia utasambaza. Sijui kwaje. Sasa mama, hebu tupite, wana chemsha chemsha supu pale pia. Jioni moja kama saa moja hivi napitia ndio tunaagiza supu yetu hapo kwa ajili ya kutoa baridi. Ghafla huyu kabia fulani alishtuka karibia adondoke. Kataka, oh, naomba niwalipie. Nikamwambia tumeshalipa mama, siogope. Oh, aliogopa. Aliogopa hata kurudi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo alishaacha kuja, lakini Alikuwa anakuja kwa kusosoki, baadaye alipotea kabisa. Nachotaka kusema hapa ni nini? Huyu mtu aliweka tayari kwamba Mungu ukinibariki nitafanya. Angalieni hizo nadhiri mnazoweka ni vifungo. Kasome Mhubiri 5 kwa muda wako. Huyu mama, huyu mtu mwenye punda na mwanapunda, yeye ameweka punda wake na mwanapunda, amesema huyu kama itatumika kwa kazi nimemtoa, nikipata mtu atakayetumika itaenda kanisani sawa, ikatumike sawa. Na Yesu kutoka mbali akaona mwanapunda na mwanapunda, kwa ndio maana akaagiza nendeni. Amefungwa pale akisubiri Bwana, mtumishi wa Mungu atatoka wapi? Nendeni. Saini tu, utambulisho tu, semeni Bwana anamhitaji. Amen.